Jamii yoyote ile. Hivi karibuni tumeshuhudia juhudi kubwa zikifanywa na serikali katika kuboresha miundombinu mbalimbali ya barabara katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Tutakumbuka ilikuwa tarehe 21 ya mwezi wa 6 mwaka 2023, viwanja vya Sabasaba ambavyo vipo katika halmashauri ya mji Newala mkoani Mtwara, serikali ya Tanzania ilisaini mikataba miwili ya ujenzi na kampuni mbili za Kichina kwa ajili ya ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami kutokea Mnivata Tandahimba Newala hadi Masasi. Barabara hii yenye urefu wa kilomita 160 itagharimu kiasi cha fedha cha shilingi bilioni 334 512, fedha ambazo zimetolewa kama mkopo na Benki ya Maendeleo ya Afrika ya AFDB. Mimi ni Winifrida Ndunguru na kukaribisha sana katika kusikiliza na kuangalia makala hii ambayo leo hii imeangazia maendeleo ya ujenzi wa mradi wa barabara hii ya kimkakati kutokea Mnivata Mtwara, Tandahimba Newala hadi Masasi. Karibu.